Mpango huu unaendelea na sasa unakwenda kufikia malengo makubwa ya kitaifa pale ambako tunaziona taasisi zetu zinazomiliki watu zaidi ya 100 na kuendelea na wanahitaji kupata chakula cha pamoja, wakianza kutekeleza kuweka mitambo ya kutumia nishati safi ya kupikia. Mkakati huu ambao Mheshimiwa Rais amekuwa kinara barani Afrika umeendelea kumpambanua rais wetu na kuifanya Tanzania kuwa ni nchi ya kwanza barani Afrika kutekeleza kampeni hii ya kutumia nishati safi. Tumpongeze rais wetu. Rais wetu ameendelea kutuheshimisha Watanzania pale ambako hata nchi za nje ya bara la Afrika zinamhitaji rais wetu kwenda kutoa mihadhara ya namna na faida ya matumizi ya nishati safi na mkakati unaoweza kutumika kwenye nchi hizo ili kuondokana na nishati chafu kwenda kwenye nishati safi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi uliozindua unasaidia katika utunzaji wa mazingira, lakini pia kulinda afya za wapishi na Watanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri Mkuu, utakumbuka mnamo tarehe 8 Mei 2024 Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, alizindua mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia wa mwaka 2024 hadi 2034. Lengo kuu la mkakati huo ni kuhakikisha kuwa asilimia 80 ya Watanzania wanatumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2034. Pamoja na lengo hili la mwaka 2034, taasisi zinazolisha watu zaidi ya 100 ikiwemo Jeshi la Magereza walipewa malengo mahususi. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika hili hadi mwezi Disemba 2024 tayari jeshi hili limeshatekeleza agizo hilo kwa asilimia 100. Nimpongeze sana Kamishna Jenerali pamoja na makamanda wote wa magereza hapa nchini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Jeshi la Magereza kwa kushirikiana na vyombo vingine vya haki jinai limefanikiwa kuondoa changamoto ya msongamano wa wafungwa na mahabusu magerezani. Idadi ya wafungwa na mahabusu magerezani imepungua kutoka 30,979 mwaka 2021 hadi kufika wastani wa wafungwa na mahabusu 25,000 mwezi Juni 2025. Mheshimiwa Waziri Mkuu, haya ni matokeo ya jitihada za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mafanikio mengine yaliyopatikana katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita ni kuanza kutumia huduma ya mahakama mtandao ambayo kwa sasa inatolewa kwenye magereza 66 kati ya magereza 129. Aidha, jitihada zinaendelea kuhakikisha kuwa huduma ya mahakama hii inapatikana katika magereza yaliyobaki. Utolewaji wa huduma hiyo umesaidia kuharakisha usikilizaji wa mashauri ya mahabusu, kupunguza gharama kwa serikali katika usafirishaji wa wafungwa na mahabusu na kuboresha hifadhi na kumbukumbu za mashauri.
Nikumbushe tu tarehe 7 Septemba 2024 katika semina elekezi ya viongozi waandamizi wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi iliyofanyika Rivers Lodge hapa Moshi, ulielekeza vyombo vya usalama ikiwemo Jeshi la Magereza kuacha matumizi ya kuni ifikapo mwezi Disemba 2024. Mheshimiwa Waziri Mkuu, haikutosha hapo, tarehe 7 Novemba 2024 ulitembelea gereza Karanga lililopo Dodoma kuangalia utekelezaji wa maelekezo hayo ya serikali. Napenda kukufahamisha kuwa Jeshi la Magereza limetekeleza kikamilifu maelekezo hayo na kwamba hadi kufikia Disemba 2024 magereza yote yalikuwa yameanza kutumia nishati safi ya kupikia kwa ajili ya chakula cha wafungwa na mahabusu. Na vyanzo vya nishati safi tunavyotumia ni pamoja na gesi asilia, gesi vunde yani biogesi, LPG, mkaa mbadala wa Rafiki unaotokana na makaa ya mawe, mkaa mbadala unaotokana na mabaki ya mazao na kuni poa. Jukumu linaloendelea sasa ni kuongeza vyanzo vya nishati safi ili kila gereza liwe na chanzo zaidi ya kimoja, sambamba na kuboresha miundombinu ya majiko ili yaweze kuendana na hali halisi ya matumizi ya nishati safi.